Nilikuwa muungwana sana na mwaminifu kwenye mapenzi, na wala sikutaka kuona hisia za mtu mwingine zikiumia kwa sababu yangu. Lakini unajua nini Thomas? Wamenionyesha ni jinsi gani punda hulipa shukrani zake kwa mateke. Wamenionyesha ni jinsi gani ambavyo binadamu huweza kulipa wema kwa ubaya. Kila niliyempenda nilimpenda kwa dhati na nikajitoa kwa vyote, lakini malipo yake yamekuwa ni maumivu makali moyoni mwangu. Sasa nimebadilisha uelekeo Thomas.
Una maana gani kaka?
Vizuri. Kama wema umeshindikana, basi nitajaribu kwa ubaya. Nitawakomesha wanawake wote watakaokaa mbele yangu. Nitavunja na kusambaratisha mioyo yao. Unajua nini Thomas? For now, call me Heartbreak Master.
Imekuwaje? Jule amekufanya nini?
Mary, yani huwezi kuamini mpaka najuta kwenda. Jule amenifukuza kama mbwa. Na sio kunifukuza tu, hataki kusikia chochote kuhusu wewe. Yaani Mary, mpaka nafika hapa siamini yani kwa alichonifanyia Juli. Juli leo amekuwa mnyama. Hataki hata kukusikia. Sio wewe tu, hata sisi marafiki zako hataki hata kutuona. Na ameniambia siku akija kuona tena mimi nakanyaga pale nyumbani kwao kwa ajili ya mada zako, atanikatakata miguu yangu.
Nilijua tu. Nilijua kama Juli hawezi kunisamehe. Niliyajua yote haya Juli. Unaona sasa? Kile kile nilichokuambia ndo kimeenda kutokea. Lakini uliniahidi utaongea naye na atakuelewa. Umefanya nini Judi?
Ni kweli Mary, nilikuahidi. Na sio kukuahidi tu rafiki yangu, nimejitahidi kufanya kadri ya uwezo wangu. Na nimetoka hapa, lengo nimfuate Juli nizungumze naye. Lakini Juli hahitaji mazungumzo na mtu yoyote, na ndio maana amenifukuza. Juli hataki kukusikia tena Mary. Ila mimi na imani ni hasira tu. Mimi na imani ni hasira tu rafiki yangu. Ila kila kitu kitakuwa sawa. Tuzidi kumpa muda.
Hawezi kunisamehe tena Judi. Juli ameshafanya maamuzi yake. Juli amesha move on. Haitaki tena mimi. Hata niombe msamaha wa aina gani, hawezi kunisamehe. Hanipendi tena. Amenisahau. Amefuta kumbukumbu zangu zote. Juli amefuta kumbukumbu zote kati yangu mimi na yeye. Ameamua kuendelea na maisha yake. Alinipa nafasi nyingi sana, lakini nilishindwa kuzitumia. Alisikia maneno mengi sana mtaani, lakini kwa sababu ananipenda aliziba masikio, akajifanya kama hasikii. Aliziba macho, akajifanya kama hawaoni. Yote hayo kwa sababu alikuwa ananipenda. Alikuwa ananipenda sana mimi Juli. Lakini na mimi nimemlipa nini? Nimemfanyia nini mimi? Ameshuhudia kwa macho yake Judi. Bora hata alivyokuwa anahadisiwa, anasimuliwa. Lakini ameona kwa macho yake. Nikiwa niko na sponsor, tumekumbatiana Judi. Hivi Ashum alijisikiaje kama mwanaume? Mwanamke wake ampendaye, mwanamke wake wa malengo.
Yuko na mwanaume mwingine, tena ni mtu mzima rika ya baba yake.
Mary, basi inatosha rafiki yangu. Sisi ni wanadamu na hakuna aliyekamilika. Usilie kwa sababu umekosea. Huu ni wakati wa wewe kujifunza na kujutia makosa yako. Acha tuzidi kumpa muda Juri. Mimi na imani Juri ana mapenzi ya dhati sana na wewe. Najua ipo siku tu ataona ulipokosea na atakusamehe, kwa sababu sote ni wanadamu na tunakosea. Mary, kulia sio njia nzuri ya kurekebisha makosa. Zaidi tutazidi kujiletea matatizo mengine. Unaweza hata ukaumwa Mary. Please my dear. Mimi nimeshindwa, lakini siamini kama nimeshindwa. Na imani tumpe muda tu, Juri atakusamehe.
Judy, nimempoteza Juli mimi. Nimempoteza mwanaume maisha yangu kwa ajili ya upumbavu wangu. Tamaa yangu imeniponza. Tamaa yangu kuishi maisha mazuri. Tamaa yangu ya pesa imenifanya nimpoteze mwanaume wa maisha yangu. Mwanaume nilikuwa nampenda kuliko kitu chochote kile. Najutia sana mimi.
Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona
Elimu saizi imekuwa ngumu sana. Alafu ukizingatia sasa sijui mwisho wa siku itakuwaje, kwa sababu ajira zenyewe ndo kama unavyoziona. Changamoto kinoma.
Wewe Thomas unapenda sana kusoma. Kwa hiyo ukisoma ukiwa unatarajia uajiriwe utapata tabu sana. Mimi nitakuwa winga.
Wewe una mpango gani?
Winga.
Yaani baba usome degree alafu kawe winga.
Nataka mimi niokote hela.
Sasa bora ache kusoma ukaendelee na winga wako.
Oh. Ujinga wa mjinga ni sawa,
Habari zenu.
Poa tu.
hata ukimwambia naona sio sawa.
Fresh.
Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa.
Samahani Juli. Nilikuwa naomba kama jioni unaweza kupata nafasi, nataka tuonane na mazungumzo kidogo na wewe tafadhali.
Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni unanichoma.
Naomba usinikatalie tafadhali.
Sawa, jioni njoo nyumbani.
Asante.
Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni unanichoma. Ah, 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 ooh, ah, oh, oh.
Mama la mama huyo. Vipi tena shoga yangu?
Shoga yangu yani. Basi tu.
Mbona kama una kitu hivi? Mbona sio kwa furaha hizo?
Shoga yangu. Nani kunipa furaha zaidi ya Juli?
Usiniambie. Hem, nipe story mama.
Kwa mara ya kwanza Juli kakubali nionane naye. Tena bila hata kipingamizi. Na kikubwa zaidi sasa, kakubali leo jioni niende kwake. Yaani kimuhimu nilicho nacho hapa. Yaani siku ile kwanza sitoisahau. Yaani siku ambayo nina furaha. Yaani sijui hata nikuelezeje, yaani natamani ungepasua moyo wangu nilivyo na furaha.
Basi, basi mama. Unajua maana ya furaha mwisho huwa kilio. Kwa hiyo taratibu kidogo. Ndio maana naona leo ulivyolamba, yani umewaka. Mtoto ananukia kaa jini. Ha! Maana utaenda kumchanganya.
Yaani kwanza sitaki kuongea sana. Natamani yani kwanza ungekuwa hapa, yani picha inaanza sawa? Mtoto kwanza akasimama. Juli, naomba jioni nije kwako, na maongezi na wewe. Sawa, njoo jioni. Yaani
Sauti kama Sharukani vile.
yaani shoga yangu.
Muda ukifika yani nitakupa. Yani nisitaki kumalizia uondo. Subiri kwanza, sasa hivi ni time ikifika. Nitapoenda, yani mrejesho wote nitakupa. Sijui unanielewa? Na unajua kabisa kwa hiyo sekta sitaki kupoteza ni hii nafasi nilikuwa naisubiri kwa muda mrefu. Sasa kaingia mwenyewe, kaniruhusu mwenyewe.
Sasa hutakiwi upoteze hii nafasi. Tena, yani inabidi ucheze vizuri. Si unaelewa mama? Kwa sababu Mary hana kitu tena. Inabidi wewe sasa ndio uwe mama la mama. Tena umuoneshe. Umuoneshe sasa, usiniangushe shoga yangu. Yaani Juli tunaye na tunatambua naye.
Yaani hapo hapo niachie mimi. Si unajua mimi sina shombovu.
Nakujua.
Niachie mimi. Okay?
Nimefurahi sana.
Tutaongea baadaye, tutaongea baadaye.
Haya shoga yangu, baadaye. Uwe makini sasa.
Judy, jana ni kama ulitaka kuniambia kitu, lakini ulivyomwona Mary ukasita. Ulitaka kuniambia nini?
Hamna kitu Nice.
Ulienda kwa Julie, ulimwambia kwamba unampenda au ni nini kilitokea kati yenu?
Nice. Mimi nilienda kwa Juli kwa ajili ya kumwombea msamaha tu Mary, na si kwa sababu ya mambo mengine. Hata hivyo ni hicho tu nilitaka jana nikwambie, wala hamna kitu kingine.
Kuna muda wewe unajiona kama mama mchungaji vile, kumbe mimi na wewe tuko njia moja tu. Najua moyoni ulienda na wazo lako, ila unanitia eti nilienda kumshauri ili arudiane na Mary, au ulienda kumchimba Julie ili kujua yeye moyoni mwake anawaza nini, ili ujue na wewe unaanzia wapi.
Yaani Nice, sijui aga ya akili yako ipoje. Mimi sipo hivyo kama unavyodhani. Sijifanyi mama mchungaji wala sifichi chochote. Mimi nilienda kwa Juli kwa lengo la kuombea msamaha tu Mary na kuhitaji Mary na Juli wawe sawa. Na kilichonitoa humu ndani kunipeleka kwa Juli ilikuwa ni mimi kusimama kama rafiki wa Mary na kumuonea huruma tu rafiki yangu kwa jinsi ambavyo anaishi sasa hivi, wala si kwa sababu eti nampenda Juli.
Macho yako hayajifichi kwamba unampenda, ila wacha tuone hadi mwisho ni wapi panavuja. Mimi najua unampenda na unatamani kumwambia hivyo, na si kutamani kumwambia tu, unatamani awe wako. Unataka kuchochea au kuact kama daraja ili ujue ni vipi wanaachana na wewe uhamishe majeshi, si ndio? Najua hicho ndo kilicho moyoni mwako, acha kujifanya ujali.
Yaani mimi kumpenda Juli sio sababu ya mimi kuwa na Juli. Hilo liweke kichwani kwako na ulijue. Alafu mimi kuwa na Juli ni kitu ambacho hakiwezekani. Juli nampenda sawa, lakini Juli still atabaki kuwa shemeji yangu na itabaki hivyo. Na ndio maana nimechagua kusimama kama rafiki wa Mary kumtetea kwa Juli. Sijasimama kama mwanamke ambaye namhitaji Juli. Please.
Ungekuwa uhitaji kuwa naye basi ungeacha kumwaza pia. Usisahau, mimi na wewe tuko njia moja.
Thomas, leo nitakuwa na mgeni hapa. Ana anakuja.
Najua.
Kwa hiyo itabidi uniachie chumba ndugu yangu. Talala hata sebuleni hapa.
Ina maana Juli, umeamua kabisa kurudisha majeshi kwa Ana.
Namaanisha umeamua kumrudia? Kweli wala hana taraka.
Thomas, usisahau for this time mimi ni heartbreak. Yaani ni mwendo wa hit and run. Kwa yeyote ambaye atajichanganya katika njia yangu.
Asnati. Uko wapi? Ah, okay, nakuja sasa hivi. Mzee, ngoja nimuone shemeji yako mara moja.
Haina noma mzee.
Mm, mm, oh. Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni